Kitambi kimerudi. Kwa sababu hii jezi ukiivuta inarudi. Umeona hii jezi inarudi.
Si angalia.
Imerudi.
Unaona hii jezi? Shingo hii sio ya mama kama vile mama Hamisi kwamba ananyonyeshea. Hapana, hii kama nati.
Inarudi.
Inarudi, umeona jezi hiyo.
Shingo imetengenezwa kulingana na shingo yako.
Shingo yako.
Yaani wewe shingo yako
Ukiona shingo dogo una hivyo hivyo.
Hapo hapa sasa kwa wale wanaovaa vicheni nini masiliva nini Yaani jamani jezi.
Vinakuja hadi hapa.
Walifikiria nini? Hivi nani?
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Tunaomba tumjue designer wetu.
Tarehe 8.
Shika, shika. Nyamaza. Twende kwenye lile dude.
Yanga tuna jezi bora, anayebisha ni Uzi hauna harara, una kukaa mwilini, utalipwa mshahara bila ya kwenda kazini.
nani?
Njoo upate jezi za Yanga zinaondosha mikosi, itakutoka mikosi narudisha mvuto, autoipata nuksi jezi za Yanga za moto. Alafu mimi kinachofurahi ndio walokimbia Simba.
tarehe Tarehe 8 mwezi wa 3 25 Simba walisepa. Hii hapa hii.
Tarehe 8 mwezi wa 3 Walikimbia
2025 Simba walikula
nyoya. Hii ni nyoya. Hii ni nyoya.
Nyoya hii hapa.
Hii ni nyoya, walikula nyoya.
Walikula nyoya. Umeona hii?
Ndio. Bana, mimi nilichokiona.
Sasa hapa kuna ile tano tena zinakuja hapa kati kwenye mgongo. Tano tena zinarudi.
Hayo wewe subiri huko. Aliyotutengenezea ndo atatueleza vizuri. Sheria Ngosi alikuwa anatuambia.
Ila mimi kwa mbali 90 ni kwamba tutamfunga Simba mara 90 mfululizo.
Mara 90 au inaweza ikawa 9 bila vile vile.
mfululizo kwangu mimi
Mechi ya tarehe 16. Bana, mimi niwaambie waoaji na waolewaji, kama kuna zawadi ya kumpelekea bwana harusi ni jezi ya Yanga. Usijichanganye. Ukaenda si ukanunua duveti, sijui ukaenda ukanunua sijui kiwanja, sijui friji, makabati, unamchanganya. Kama kweli unataka kutoa zawadi kwa bwana harusi au bibi harusi, tafuta uzi wako wa Yanga wa nyumbani, wa away na ule wa third kit. Mpelekee mtu kama zawadi ya harusi, atakushukuru miaka bilioni. Nakwambia, kama una bosi wako ulimkwaza, tajiri yako ofisini, leo kwenda kazini ulikuja kununua jezi umemkwaza bosi, wewe chukua uzi, ukifika ofisini mpelekee bosi wako, hata kama kolo, kwa mali ya namna hii ataipenda tu.
Oyo.
Utakuwa umeokoa maisha yako. Wananchi wote sasa hivi jambo ni jezi ya Yanga. Ukimaliza hapo unajiandaa na kilele cha wiki ya mwananchi.
Na mimi kuna kitu nataka niwaambie kuhusu hii jezi. Kama mtu haijui hii saini, tutakuja kwa dadavulia baadaye hii saini ya mtu mkubwa sana katika nchi hii.
Naye namjua, Namjua Mtanzania namba 1.
Unaiona.
Saini yake.
Basi ni saini ya mtu mkubwa sana.
Tutasema saini.
Imepigwa Basi.
Mnaijua saini ya nani?
Usitoe kodi.
Basi sawa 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 sawa.
Usitoe kodi.
Bana, tumeelewana.
Sasa
wiki ya mwananchi kwa tarehe ngapi? Tarehe 12. Tarehe 12. Kwa hiyo jezi tumepata. Kinachofuatia sasa hivi ni kwenda kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Mapema sana.
Bana, tarehe 12.
Ninachotaka kuambia Kata tiketi yako tuko, alafu simshaona jezi.
tarehe chelewa kata tiketi.
Subiri sasa macho yenu kuuma, yamesafika macho. Subiri sasa yanakuja mitambala.
Wanakuja sasa hivi
mitambala inakuja, mitambala.
Jezi kiingilio. Nasikia wamepunguza hadi kiingilio.
Kama mtoko sikia nikwambie, sio hicho tu.
Afu mambo ya
wanasema wana mtoko wa taifa wameandaa pilau hiyo siku yao. Wameandaa pilau na wasanii kibao kuperform kwa ajili ya kupromote jezi.
Wana mtindo wa zamani.
Hapo umeona kuna
uzi bora, wanasema kizuri kinafaje?
Kinajiuza.
Kibaya
kinajitembeza.
Alafu mimi nishasema jezi ubora wake unatokana pia na squad. Yaani hilo lazima lieleweke. Yaani unapovaa uzi mtamu, unaendaje kutamba sasa? Yanga kashinda, kamfunga nani? Simba ndio tunavaa tunatamba. Sasa wewe jezi yako utaivalia wapi? Una uwezo wa kumfunga Yanga?
Hauna.
Godi, unaona kitu hapa kama kuna piramidi fulani hapa katikati au yaoni?
Inanikumbusha mbali.
Yule jamaa yule wa Misri yule alikuja akapokelewa Yanga.
Kama mapiramidi
Imo humu. Yaani
kama mapiramidi nayaona hivi.
Wa Misri walijifunza kitu Yanga, imo humu. Imo humu. Baba kuna vitu vikubwa sana.
Walichosaza.
Sultan Said huyo.
Nikuchukulie tatu.
Ahmed Ally. Kupigia simu.
Nikuchukulie tatu Ahmed.
Ahmed Ally.
Sasa subiri semaji. Unataka ya njano? Sasa sikiliza Ahmed Ally. Sipo na watu, nipo peke yangu hapa. Nipo peke yangu. Na upo wapi sasa hivi? Basi nakuletea mwanangu.
Sawa, bora.
Vibaya mno. Hapo hapo hapo. Ahmed Ahmed anataka jezi. Ahmed Ally amenipigia ataka jezi tatu, mwanangu nifosie. Wewe za nini? Oya, hamna nifosie. Kwani jamaa au nimpigie tena hapa? Yeye ndo kanipigia, mimi ninakosa jamani.
Siri ni hivi.
Ameniambia Blaza hiyo ya njano hatari.
Tatu zote tatu.
Nikamwambia kweli nzuri.
Anataka kuweka chumbani kwake ili akiingia na busu moja baada nyingine.
Ongeza ya kijani nyeusi ya kijani vibaya mno.
Kama mliziona za kwanza mazoezi ile mkazipenda sana.
Nani alizipenda?
Zile jezi ukitaka kuziona nzuri au mbaya mvishe Mama Boko.
Sasa
Ndio utajua zile jezi za Simba nzuri au mbaya. Mvishe Mama Boko.
Bwana, tunaenda wapi leo bata?
Subiri.
Maana leo weekend.
Tumalize na shairi.
Weekend bata.
Bwana wananchi.
Tukutane kwenye maeneo.
Wananchi. Tumalize na shairi.
Hii ya kijani ya nyumbani.
Subiri tumalize.
Kijani ya nyumbani. Tumalize na shairi.
Haya tumalize.
Kwa nini unachagua nyumbani? Si rangi ya peponi.
Tia visambo, tia visambo kwanza. Tia visambo tena. Haya twende twende.
Ndio.
Yanga tuna jezi bora, anayebisha ni nani? Uzi hauna harara, unakukaa utalipwa mshahara bila ya kwenda kazini.
mwilini,
Wevaa jezi ya Yanga ikuondoke mikosi, itaondoka mikosi na utarudi mvuto, hautoipata nuksi jezi za Yanga za moto.
Kwa muda kwenda photoshoot.
Tembea, tembea, sogea, sogea, sogea. Nata, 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 nata.
Yo yo. Yo yo.